Hata hujivuna kwanza.
And a man is normally proud of that and says, what is wrong with all that?
Akasema kwani kuna ubaya gani? Kwani kuna ubaya gani?
What is wrong with that?
Maana ni mzima, kazi zake hazina pingamizi, biashara zake hazina pingamizi, njia zake hazina pingamizi.
Because I'm whole, his works have no rejections, the businesses are not badly off, his ways are not badly off.
Lakini mtu kama huyu, dhiki ijapo haina hodi,
But such a person, when tribulation comes, it never knocks.
ni ghafla.
It's suddenly.
Ndio msiwe watu wa kukimbilia Mungu wakati shida imekuja.
So don't run to God when troubles come unto you.
Naweza kuona mwingine anapiga simu hata wasema na ndugu huyu yuko hapa duniani kweli?
And you can see a phone call and ask yourself, is this brother still in the world?
Hata umesahau kuna ndugu kama huyu.
You have even forgotten that there's such a brother because tribulations have come.
Maana dhiki imekuja sasa. Ni nini?
Yes, what is it?
Niombeeni.
Oh, pray for me.
Uko humu duniani?
Are you still in the world? Yes.
Wakristo wanaokimbilia Mungu wakati wa shida
Christians who run to God in times of troubles, they are whole and they are healthy.
ni mzima, ana amani, hana haja na ndugu wa ndugu, hana umoja na wandugu.
They do not even want brethren. They don't have unity with brothers.
Amen.
Amen.
Wajenga kanisa, shauri yenu.
They say it's all up to you, the church.
Mwatoa kwa mikutano ya umoja, shauri yenu.
In the unity, they don't care about that.
Mnakusanyika, hiyo ni lenu.
Whether you are gathering, that's upon you.
Basi usema hapa pana kazi hapa.
Then I said, now we have a very hard task here.
Haya, tunakuombea ndugu uvuke.
Okay, we are praying for you to overcome.
Lakini usema hapa kuna kazi hapa.
But I said there is some work here.
Mtu akumbukaye Mungu wakati tu wa shida,
One who remembers God in times of trouble, the troubles coming to an end is very hard.
shida zake kuisha ni ngumu. Matatizo yake ili hata yaishe,
For the problems to come to an end,
basi amekunguta mfuko wake wote umeisha.
then they have really dusted their pockets.
Angawa mnapiga simu, je, mko salama huko Mariakani? Tuko salama.
At least you call to find out how you are doing.
Na wewe nawe waendeleaje? Nashukuru kwa maombi yenu niko salama.
Okay, thank you for your prayers, you are okay.
Si kwamba tutatafuta kitu chako sisi.
We are not seeking for anything of yours.
Tunajua ndugu yuko salama.
We know that our brother is safe.
Lakini kimya ni shida imekuja, ndio hawa ndugu niombeeni.
But you are silent when a problem comes, you need prayers.
Tawashangaa kuna ndugu kama huyo dunia hii kweli?
So you're surprised there's such a brother in this world.
Hata mmesahau kuna ndugu kama.
You have even forgotten.
Lakini Bwana asifiwe.
But praise God, we are praying for each other.
Tunaombeana. Haleluya.
Hallelujah.